Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa, mtazamaji wa Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisimu, nataka kufahamu tupo kwa nani, tutaweza kufahamu hapa moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Mama, heshima yako.
Asante.
Sawa. Pengine labda ningependa kufahamu nazungumza na nani na tupo kwa nani kwa siku hii ya leo.
Asante. Unazungumza na
Ndio.
Happiness Kasongwa Mwakanyamale. Mimi ni mwanzilishi wa Mira Classic Fashion and Beauty Salon ambayo iko maeneo ya KCMC, kona ya Mapipa.
Sawa, tukianza pengine ni kitu gani ambacho kiliweza kukusababisha ukasema ngoja nianze suala hili hapa?
Kwanza ni kupenda. Nilikuwa na ndoto ya kwamba siku moja nitakuwa mimi nashughulika na masuala ya urembo. Kwa hiyo moja kwa moja tangu nikiwa shule ya msingi nilianza safari yangu kwa kuanza kuwahudumia walimu. Kiukweli walipenda pamoja na wanafunzi wenzangu. Nikaendelea kupata experience kwa sababu hiyo hichi kitu nilikuwa nakifanya karibia kila siku kwenye maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa moyoni nakipenda sana.
Hakuna wanafunzi ambao walikuwa wanakukatisha tamaa?
Hapana, kwa kweli wanafunzi walikuwa wanapenda sana. Changamoto ambayo ilikuwa inanikatisha tamaa ni kufanya zile kazi, hizi kazi za urembo, labda kusuka wakati wa break time. Nikiwa shuleni, ilikuwa wakati wa break ni kuna ile michezo ambayo tulikuwa tunacheza, lakini mimi nilikuwa sipendelei sana kufanya ile michezo. Badala yake nilikuwa nawaangalia wanafunzi wenzangu ambao hawana style nzuri za nywele au walishindwa kusuka. Kwa hiyo nawaita, nawakusanya, nawahudumia. Hicho kitu kilikuwa inatupelekea sisi kuchelewa darasani. Unakuta break inaisha, tunakuwa bado tuna labda niko nimeshamhudumia mtu mwanafunzi mwenzangu labda nusu kichwa, sijamaliza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo inatubidi tena tujifiche tumalizie ndo tuingie darasani. Kuta tayari mwalimu ameshafika labda robo ya kufundisha. Hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa kwangu, lakini sikuwa na kipingamizi chochote wala sikuwahi kupata mtu wa kunikatisha tamaa.
Umesema ulikuwa unachelewa darasani, ni adhabu ambazo mwalimu alikuwa anakupatia pengine zilikuwa ziweze kukusababisha wewe ukasema mimi naacha?
Kwa kweli adhabu zilikuwepo, lakini pia na zenyewe nilikuwa naona ninastahili adhabu kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho kilikuwa kinanizuia mimi kufanya yale matakwa ambayo walimu walikuwa wanahitaji, japokuwa na wao sometimes nilikuwa nawahudumia pia, ila kisheria haikuwa sawa. Sasa haikunipelekea pia kuacha. Niliendelea, lakini nilikuwa natii masharti ya walimu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana, kama nilikuwa nafanya kwa watu watatu, napunguza kwa watu wawili, break labda ya saa 4, break ya saa 7, nafanya tena wawili au mmoja, ili nisiwakosee walimu wangu.
Ndio. Sawa, kwa sasa upo KCMC, labda ni eneo gani ulianza na ni mtaji gani ambao ulianza nao mpaka kufikia hapa kwa hivi sasa ambapo upo?
Okay, asante. Kwa kweli ni kastori karefu kidogo. Kwanza kabisa mimi nilikuwa ni mwalimu. Lakini haukuwa ni wito wangu nafikiri. Nilikuwa naona ugumu sana kwenye swala la ualimu, lakini nilikuwa naendelea kubezi sana kwenye masuala ya urembo. Hivyo basi nikalazimika kuacha kazi ya ualimu, nikaanza kujihusisha sana mambo ya urembo, ambapo sasa wakati huo nilikuwa sina chanzo, yani sina mahali pa kuanzia. Kwa hiyo nilazimika kuajiriwa kwanza, ambapo nakumbuka first time nimeajiriwa, bosi wangu alikubaliana na mimi kunilipa mshahara wa 30,000 kwa mwezi, na kwa sababu nilikuwa sina idea ya vitu vingi, Basi nilikubaliana naye nikaendelea.
Ndio.
Kadri nilivyokuwa naendelea ndipo nilikuwa naendelea kupata experience, na pia bosi wangu alikuwa na experience hiyo ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia na mimi napata kumaster vile vitu ambavyo navitaka sasa ili nifike mbali. Baadaye bosi wangu akawa amehama kikazi kwa sababu alikuwa na kazi nyingine tofauti na hii.
Ndio.
Akawa amehama kikazi, amehamia Dar es Salaam. Ikabidi sasa aniachie ofisi.
Ndio.
Lakini mbali na kuniachia ofisi, yani aliniachia ofisi kama ofisi bila kianzio. Kwa hiyo sasa ile kuanza ilikuwa ni ngumu sana kujisimamia mwenyewe kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa sina kitu chochote. Na mahali ambapo nimeanzia ni hapa unapopaona.
Ndio.
Nilianzia hapa kukiwa na chumba kimoja tu.
Ndio.
Kwa hiyo aliponiachia nikawa sasa nimeanza kidogo kidogo, nanunua vitu kidogo kidogo mpaka nilipofika hatua ya kuanza kwenda kwenye hizi elimu za biashara. Nikawa nasikiliza elimu mbalimbali pia na mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kushirikisha watu wazima. Yaani mimi marafiki zangu ni marafiki ambao wamenizidi IQ pamoja na uwezo. Kwa hiyo nilikuwa kweli niko balanced sana na hao watu ili niweze kujua vitu mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wananishauri fanya hivi, fanya hivi, wengine walikuwa wananisaidia kabisa. Basi nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, wakawa wananivuta twende huku, kuna elimu fulani ya biashara huku, twende huku, kuna vikundi vya wamama, hata kama wewe ni binti twende hivyo hivyo. Kwa hiyo nikapata uzoefu zaidi. Nikahamasika sana na wale watu ambao walikuwa, unajua mtu anayekupa idea kama hizo kwanza anakupenda, kwa sababu watu kama hao ni wachache sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niliwashukuru na ninaendelea kuwashukuru mpaka kesho, kwa sababu wamenijengea uwezo mkubwa sana kwenye maisha yangu, ambapo walipoanza kunishauri kuhusu swala la vikundi, nilitii, nikawa naenda kwa uwezo wangu. Na walipoanza kunishauri kuhusu masuala ya kwenda kwenye elimu za biashara pia niliwatii. Kuna wengine walikuwa wananibeba, wanasema kama kuna kitu cha kulipia tutakulipia hivyo. Kwa hiyo kweli nilihamasika kupitia njia ile na nikawa naendelea kidogo kidogo mpaka hapa nilipofikia.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Sawa, kuna kwenye vikundi wengi huwa wanasema kuhusiana na masuala ya kausha damu. Pengine ulikuwahi kukutana na sakata kama hilo, umeweza kuchukua mkopo na pengine ukapata pesa labda ukashindwa kuweza kuirudisha.
Kiukweli hicho kitu kilishanitokea na mpaka sasa hivi siwezi kuchukua mkopo mahali popote kwa sasa, bado nina ule uoga. Najitahidi sana kufanya kadri ya uwezo wangu, yani kujiongeza kwamba labda pesa ya biashara ni pesa ya biashara, sipaswi kuifanyia kitu kingine chochote, kwa sababu kuna upside and down. Kuna siku biashara, kuna season biashara inakuwa sio nzuri kabisa, na kuna wakati biashara inakuwa ni nzuri. Wakati biashara inakuwa ni nzuri, kuna namna ambavyo unawekeza kwa ajili ya zile siku ambazo, ile season ambayo biashara sio nzuri. Kwa hiyo hicho pia kinanisaidia kuepukana pia na usumbufu wa mikopo. Lakini sio kwamba nimekata tamaa kwamba labda sitachukua mkopo. Natamani sana, kwa sababu natamani kuendelea zaidi, na kuna maisha mengine bila mikopo, kama ni mwaminifu, bila mikopo hayaendi kabisa.
Sawa, ulikuwepo mwalimu hapo mwanzo, hapo awali, pengine kwa sasa hivi hujaifikiria labda kuweza kurudi shule na kufundisha wanafunzi huku ukiwa unamiliki ofisi yako?
Hapana, sijawahi kufikiria hilo kwa kweli.
Kwa sababu ipi ambayo inakusababisha uweze kukataa swala hili?
Ualimu sio mbaya, sio kitu kibaya, lakini nikizungumzia kwa mimi binafsi, Kwa upande wangu ilikuwa ni inanipa shida kidogo, kwa sababu kwanza nilikuwa nina huruma sana. Alafu yani ilifika hatua watoto sasa unajua ule utani nini, yani utani ule ukawa too much, na isitoshe darasa pia ambalo lilikuwa ni gumu sana. Darasa langu lilikuwa ni gumu sana kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo kilichochangia zaidi nafikiri ni kile kilichokuwemo ndani yangu kwamba ninasoma, ninamaliza la saba, ninamaliza sekondari, ninamaliza chuo, ninafanya hivi na hivi na hivi, lakini ni lazima nitakuja kushughulika na masuala ya urembo.
Kwamba
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu na hicho ndio kilikuwa kiapo changu, sio kitu kingine.
Sawa, pengine yapi maoni yako kwa Watanzania, wadada, vijana wanaojishughulisha na biashara mbalimbali?
Maoni yangu ni kwanza ni kutamani sana kama unapenda biashara, kwa sababu kuna maoni tofauti tofauti ambayo ninayo, kwa sababu kuna wadada au watu wanaofungua biashara kwa sababu fulani kafungua. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maoni kwa wadada kwamba au wanawake kwamba unapoamua kufanya jambo, usifanye jambo kwa sababu umeona mtu mwingine amefanya, kwa sababu aliyefanya hivyo amependa, lakini wewe umeiga, itakutesa sana. Na kitu kingine ni kufanya kazi au biashara kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Competition ni nyingi, competition ni kubwa, lakini usicompete na mtu. Fanya kile kitu chako kwa kukipenda we mwenyewe, kwa profit zako we mwenyewe, yani ishi ndoto zako.
Ndio.
Mwanamke, binti, usiishi ndoto za mtu mwingine, ishi ndoto zako. Usiige kitu cha mtu mwingine. Fanya jambo lako ambalo liko moyoni mwako. Ukiiga utaishia njiani.
Ndio.
Na biashara sio lele mama. Biashara ni kitu cha kujitoa. Uvumilivu kwanza, upende.
Ndio.
Pili, uvumilivu wa hali ya juu sana, kwa sababu kuna hasara zinatokea mpaka kuta mwingine anapata pressure. Yani huku barabarani biashara ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi kuna biashara za mitandao nyingi sana. Mtu anajitahidi kujipushi kwa namna anavyoweza ili aweze kupata wateja wapya kila siku. Lakini pia tuangalie na aina za biashara ambazo tunazifanya, kwa sababu kwa mfano kama mimi ni makeup artist pamoja na masuala ya nywele ambao hayo nimekuwa nayo tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Lakini kuna binti atamaliza chuo, atakapomaliza chuo atakosa chanzo. Aidha anaweza akatafuta kazi akakosa, akaona ajikite kwenye biashara, na wengi huwa wanaingia kwenye biashara kichwa kichwa. Kwa hiyo elimu inahitajika sana kwa watu ambao wanaanza, sana sana mabinti, vijana, wanawake ambao hawajui kitu chochote kinachohusiana na biashara. Wanahitaji elimu, wanahitaji watu ambao tayari wameshapita, wamesharuka visiki vingi vya biashara.
Ndio.
Wakae na hao watu, waulize maswali, wapate ideas, namna ya mtaji, namna ya faida, namna ya kufanya biashara itoke. Wakifanya hivyo watafanya biashara kwa urahisi zaidi kuliko kuona kwamba nimemaliza chuo au sasa nimeshakaa nyumbani sana nimechoka, mimi nitafanya kitu chochote. No, lazima Mungu ameumba kila mtu kwa makusudi maalum, na kuna kitu ambacho Mungu amemwekea mtu ndani yake.
Ndio.
Huwezi kusema utafanya kitu chochote. Ni lazima una kitu chako. Kiwaze kila kitu, uishi hiyo ndoto yako ya kitu chako ambacho unakipenda. Kwa mfano, mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nasuka majani. Mwisho wa siku nikaanza kusuka watu. Mwisho wa siku ndo hivi nina ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilizaliwa nacho. Basi kama unaona umekaa muda mrefu hujui cha kufanya, fikiria tangu ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda kufanya nini? Na ukishajua hivyo, hata kama utakuwa ukumbuki, sidhani kama utakuwa ukumbuki, lakini ni lazima utakuwa una kitu chako ambacho wewe unakipenda, hata kama ni mwanzo, hata kama ni chepe, hata kama ni yani unaona labda watu wataona hakina faida. Usiangalie watu, fanya kitu chako bila kumwangalia mtu atasemaje. Yeah.
Sawa. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu?
Kwa upande wa Instagram utanipata kwa Mira Classic TZ.
Ndio.
Kwa upande wa TikTok Mira Classic TZ as well. Alafu namba yangu ya simu mimi ni 0747595956.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, nadhani umeweza kufahamu kwa siku hii ya leo kwamba unaweza ukafanya jambo ambalo unalipenda kutoka moyoni, pengine usiige lile unalolipenda kutoka moyoni, ukipambana nalo utaweza kutoboa, kitu ambacho tunaweza kujifunza pia kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa sambamba nasi. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.